Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe if you're new. Ah, manze, leo nataka we go back to Nairobi. We've been in Mombasa for this past few days, manze, tukiongelea hapo MK versus Double Trouble. I loved the reaction on that video, loved the comments, loved all the new subscribers, manze. Shout out to you guys, but sasa nataka turudi kwa hii ngoma fulani yenye nimekuwa nikiilenga, but it has actually become big and now I have to do an official reaction to it. Which song am I talking about? Hii doba mpya ya Dyana Cods inaitwa Mtu wa Shughuli featuring Domani Munga. Now hii ngoma a few weeks ago tulicheki maleaks za behind the scenes wakishoot hizi video nini nini nini, niggas spreading rumors ati oh, Munga ameoa Dyana Cods because she was in a wedding dress. Like, I understand it was a marketing strategy, but nyi mafans manze, you should learn to know what to believe and what not to believe, because huku Kenya kwanza, when it comes to artists and marketing and vitu za social media, a lot of it is fake, a lot of it ni publicity stunts, so mnafaa mkae rada manze, don't be fooled by anything. Anyway, the song yenyewe, what are my thoughts on this song? Obviously naenda kuireview the way I usually do my reviews, and tuanzie hapo kwa beat. This is like the most boring, the most soulless, basic beat nishaisikia. Hiyo na siwezi wadanganya, hata sijui iko na hiyo progression ya malokale hiyo tu tatu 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 tatu, si hiyo progressions pekee ndo inanibona hii beat. Beat yenyewe haina anything else apart from hiyo nini, haina any extra instruments zinacheza along nayo, na ni beat ina sound too basic. Ni ka nitaexplain aje what is basic, like the first beat yenye unaweza ambia producer wa magenge akutengenezee, hiyo ya kwanza tu yenye hata hajatupa any thought behind it, no sample, no instruments zingine zina, hakuna horns hapo, hakuna piano, hakuna nini, hakuna any guitar sound, it's just the basic nini kicks tu za nini. Haya, mnataka beat ya genge, haya ndio hiyo beat, tititi, rukia rukia beat tu tatu tatu, hivyo ndio hiyo beat ina sound. Hii beat hata sitaki kujua ni ya nani, but whoever the producer is, Na siwezi amini ni Ares, siwezi amini ni Ares. Kaa ni yeye, this is very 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 disappointing. But anyway, let's get to the song itself. So mi mwenyewe kitu nimekuwa able kugather from this song Mtu wa Shughuli, Dyana Cods is talking in a situation where she's in a relationship with somebody else. Munga pia yeye, he's in a relationship with somebody else, but the two of them, they are sleeping around with each other basically. Yeah, Munga ni mtu wa shughuli, ile shughuli ya miti, yeah. That's what they're trying to imply basically in their lyrics, which shout out to hiyo. At least it has a message, at least it's not one of those empty songs yenye mtu tu anaingia anaanza kurap vile, niko na ido, nakulanga hii jaba, natumianga madre hivi, nakulanga all certain girls, napenda hizi stingo za ngwati, but it's not going anywhere. Unaona zile mangoma zenye manigas tu anasema random points, at least hii si moja ya hizo. At least it actually has something to say, it actually has a story, and the artists themselves wana bounce off each other very well. Like, come on, ni Munga na Dyana Cods, what do you expect manze? Them niggas been around together, around each other from 2014, 15, like wametoka mbali sana, which, hey, salute to them, salute to them. I like the concept of the song, but that's about it if I'm being honest. Ngoma iko na concept, but vile wameirukia, let's start hata na hii chorus yenyewe. I didn't like the chorus, acha nisiwadanganye. It's too repetitive, and I understand repetition is part of music. Like repetition inaongeza hiyo melody na inasaidia kitu ikuwe more catchy, but when you do it too much inafika point yenye it looks lazy, it looks like ulishindwa kufikiria more lyrics, ukaona ah, acha tu nirudie hii kitu nimesema already, just to finish it. Ni kama wale wasee, msee amechora verse ya 16 bars, afu I mean msee ameingia kwa verse inafaa kwa ya 16 bars, alafu akili yake imefikiria only 12 bars. So what do they do?
The last four bars wanarudia the previous four bars, so inakuwa ni kaa hiyo verse imeisha na repetition. But it's not really repetition for the sake of musicality, it's more like repetition for the sake of kujaza verse, lyrics ziliisha kichwani. This is what the chorus sounds like, if I'm being honest, but acha tuwapatie benefit of the doubt. Anaogopa marriage, kukosa bundles na betri low. I won't lie, that line ilinichekesha kidogo because yeah, we all relate to a certain point, manze. Maje maniggas out here don't get married, manze, na msikose betri, msikose bundles na msikose na betri low. If you know what I mean, you know what I mean. Anyway, so hiyo chorus ilikuwa fiti. Verse ya Dyana Cods vile alianza, I mean, hiyo chorus haikuwa fiti, na pia verse ya Dyana Cods vile alianza, she just emphasizes why nimembeba ndogo as an artist. She gets to shine herself. Shout out to her, because I don't think anybody is writing them lyrics for her. Lyrics bado zina sound tu yeye, amerudi na hiyo form yake ya kawaida kuimba tabia mbaya na kasauti kadogo, which we already accepted, hiyo ndio form yake. So now tulishakukubali, sawa, we ndio ule dem wa kuimba tabia mbaya na sauti ndogo, na imba hiyo uchafu yote yenye unaweza. Now let's see how bad you actually are. Hiyo ndio ile umechagua. Haya, wewe ndio unadai kuwa Sexyy Red wa Kenya. Haya, sawa basi, imba hiyo uchafu. And when we actually give her that freedom, when we actually take the reins off of her na kumwacha a wild out, she doesn't wild out. She actually becomes humble, becomes a good kid. Ngoma verses zenye anatoa, they have some manners, they have some structure, which I'm even confused whether to shout it out ama nishangae, huyu ni Dyana Cods kweli? But yeah, bado anaongelea tu hizo form zake za kawaida. It's just that this time she's not being 100% out there. Unaona, Dyana Cods wa 2-3 years ago angesema kuma kwa ngoma straight up, kuma tamu, kuma sweetie, kuma inanuka sijui nini nini nini, like angeisema tu hivyo hiyo word tu straight up. But nowadays ana feature feature hapo honey pot sijui nini nini, like hizo ma metaphors, like akuyo hapo straight to the point, which it's a great skill, it's a musical skill, so big ups to that, extra points for that. But verse yake yenyewe, it's the regular Dyana Cods verse. Ametrend TikTok kama misheveve. Oh my god, so what? So what? Nataka upewe kikombe, like just basic lines like those. Chorus again, you already know how I feel about the chorus. I'm not a big fan. Though hiyo bridge ya Munga before Dyana Cods aingia hapo, nadai kwewe mtu wa shughuli, it's actually catchy. Already nishasema hiyo line ilinimchekesha hapo. And then we get to Munga's verse, which by the way, I'm disappointed to say this, it's the most forgettable verse from Munga I've ever heard in my entire life. 10 years plus of listening to this nigga, sijaisikia a more forgettable verse kai. Like, this is easily his worst verse of all time, and I'm talking about all time. Tangu mniga aanze kudrop mangoma. I'm not even gonna lie, manze, hii verse iko chini. It is not going anywhere. It sounded like the nigga was too lazy to give his entire time kwa hii ngoma. Na vile Dyana Cods na cheki ame put in effort, actually ame construct something, and Munga was like, you know what, this is going to be one of my throwaways verses. However, let me just reiterate this point. However, a throwaway verse ya Munga is a good verse for most artists, because Munga ako on a different level from most artists. Kuna venye expectations zangu kwake ziko very high, because ye ni artist mwenye, he actually is talented, he actually has what it takes to be a great musician. So ukiwa na artists kama hao, your expectations for them are high, and this time he under-delivered. Not to say that the verse is trash, because it's still not trash. However, it was an under-delivery. Hiyo na siwezi kudanganya, nilifeel ilikuwa very under-delivered. The chorus, like I said, tena ndo inachezwa the third time. Tukisikia kwa hii ngoma, very very repetitive chorus, tena kujazwa all over the song again, inachokesha, inafanya Msee, like you're tired of the song already na it's just first listen. Sasa na imagine wasee wanaenda kuisikiza second, third, fourth, fifth time and actually like and enjoy the song. I imagine hiyo feeling kwao itakuwaje, probably 10 times worse. But anyway, Munga amejaribu. Okay, hajajaribu, amempatia throwaway verse, but like I said, throwaway verse from Munga is a good verse from a regular artist. Throwaway verse yake ni good kwa the regular person, as in bottom tier kwake, kwa mse mwingine ni ka 8, 7.5, 8, 9 hapo. Oh, so yeah, speaking of numbers, actually acha nipatie hii ngoma a score. I'm feeling a small 6 on this one. Yeah, small 6 out of 10. Niambie how you feel about the song, niambie what you think about Dyana Cods. By the way, amebebwa na Wakadinali sana. Manze, I'm just realizing that now, manze. Hey, Dyana Cods amebebwa na Wakadinali sana. Tangu 2020, manze, tangu nini, naitwaje ngoma Muri Nzenza, manze, walimake na yeye na wakaendelea tu, wanamjenganga features almost yearly, like wamekwama tu na yeye. I don't know if it's because of a friendship or whatever kind of relationship they ako nayo now, but kaye ni mjanja, asiachie relationship iende juu hao ndio wasee wamemshikilia kwa industry, hao ndio wana knock down doors open for her. So endelee tu kustick now, endelee kumbeba through the future if that's what she wants. Otherwise, Music Mojojojo out. Tell me how you're feeling about the song in the comments, manze. Tuongea kwa next video. Catch me later.